Maana katika kitu chenye mvuto kabisa cha kwanza ni mpira. Kina audience ya watu wengi na hisia za watu. Sehemu nyingine tena yenye hisia za watu ni box. Utakuta mtu ana miamko kabisa kama anapigwa yeye. Pembeni yangu huku tunaye mwakilishi kutoka Swahili Flix. Kwa Tanzania hii unapozungumzia mahitaji ya online, kutaka vitu bora na vyenye ubora, ukitaka kuona sinema, matukio mbalimbali, unaizungumzia Swahili Flix. Pembeni yetu huku tunaye kaka yetu ambaye naye ni mratibu wa shughuli mbalimbali, naye anatoka Swahili Flix. Na mie kama msemaji wa Swahili Flix nimefika hapa kusema yafuatayo. Leo tulikuwa tunatarajia kuwa na bondia wetu maarufu ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania na kulitangaza jina la Tanzania upande wa boxing, Mwakinyo. Alikuwa anatarajia leo tufanye press hapa kubwa, na baada hapo jioni ya leo alikuwa asafiri kuelekea Germany. Lakini hakuna mtu hapa ambaye hajui kwamba dunia imetikiswa. Dunia imetikiswa, na kila mmoja katika mtikisiko huu wa dunia, kila mmoja ameambiwa ajilinde yeye mwenyewe, na wengine mpaka nchi jirani wamefunga mipaka yao, kwa sababu mtikisiko huu wa dunia usije ukatumaliza kabisa. Sisi kama Swahili Flix ilikuwa tuko tayari kuonyesha mpambano huu live, na kulikuwa hakuna mtu mwingine yoyote aliyopata access ya kuonyesha mpambano huu live kwa Watanzania. Ukijiunga Swahili ungeona ile pambano live kupitia Swahili Flix, tungeona pambano live la Mwakinyo. Lakini kutokana na hii hali ya corona, hakuna binadamu ambaye hajui. Kuna watu mpaka ligi huko kubwa za Ulaya zimestopishwa. Spain wamestopisha ligi yao, wamestopisha hizi ligi za Ulaya, wamestopisha kwa sababu ya corona. Na sisi hapa Mheshimiwa Rais anatuhimiza kwamba tusikuwe na mikusanyo ambayo si ya msingi, na hata kama ya msingi basi tunawe mikono, lakini tuwe makini kabisa kabisa na ugonjwa huu ambao umeingia kwa kasi hasa kwenye kizazi chetu na sisi wenyewe. Kwa sisi Swahili Flix tunasema sisi nani? Tusimuunge mkono Mheshimiwa Rais na tusiunge mkono dunia. Sisi kama Swahili tukasema hakuna haja tena, ngoja tusubiri hii hali itulie na Mwakinyo atarudi tena kwenda kupigana huko.
Ni pambano kubwa na lilikuwa ni pambano la kihistoria kwa dunia nzima, kwani bondia nambari 1 wa Afrika ambaye anatokea katika mji mdogo wa Tanga nchini Tanzania, katika kamtaa kamoja cha Makorola nchini Tanga na mjini Tanga, si mwingine ni Hassan Mwakinyo. Alikuwa anakwenda kuipeperusha bendera yetu nchini Ujerumani dhidi ya bondia nambari 4 kwa ubora barani Ulaya, nambari 1 kwa nchi ya Ujerumani.